Rais wa Korea Kusini Yoon Suk-yeol amepigwa marufuku kuondoka nchini humo huku wanasiasa wa upinzani wakishutumu chama chake kwa kufanya mapinduzi ya pili kwa kukataa kumfungulia mashtaka kutokana na tangazo lake la kupinga sheria ya kijeshi alilolitoa wiki iliyopita. Kamishna wa huduma za uhamiaji katika Wizara ya Sheria Bang Sang-up amethibitisha katazo hilo wakati wa kikao cha bunge siku ya Jumatatu kwamba Yoon alikuwa chini ya marufuku ya kusafiri. Jaribio la Yoon la kumaliza utawala wa kiraia siku ya Jumanne iliyopita lilidumu saa 6 tu baada ya wabunge kuzozana na wanajeshi katika majengo ya bunge kabla ya kupiga kura kuondoa amri hiyo. Vyombo mbalimbali vya habari vilimnukuu kiongozi wa chama cha upinzani cha Democratic Park Chan Die akisema kwamba kitendo hicho si halali na ni kinyume na katiba ya mapinduzi ya pili. Siku ya Jumatatu, Wizara ya Ulinzi ilizua mkanganyiko zaidi iliposema kuwa Yoon bado ni kamanda mkuu wa jeshi la Korea Kusini. Siku ya Jumamosi, Yoon aliomba radhi kwa jaribio lake la muda mfupi la kuweka sheria ya kijeshi na kuahidi kukabiliwa na madhara yoyote ya kisheria au kisiasa. Saa chache kabla ya bunge kupiga kura kuhusu kushtakiwa kwake, Yoon alisikika akisema kwamba anasikitika sana kwa uamuzi huo aliofanya, uamuzi ambao alisema ulitokana na kukata tamaa, na akaahidi kutojaribu kuweka sheria ya kijeshi kwa mara ya pili. Profesa wa sheria za kikatiba katika shule ya sheria ya chuo kikuu cha kitaifa cha Busan, Kim Hae-won, ameeleza hakuna msingi wa kikatiba unaounga mkono madai ya chama tawala kwamba Yoon anaweza kusalia ofisini lakini akakabidhi mamlaka yake kwa maafisa wa chama ambao hawajachaguliwa. Kwa upande wake, spika wa bunge la taifa na mbunge wa chama cha Democratic Woo Won-shik alisema kukabidhi mamlaka ya urais kwa waziri mkuu wa chama tawala bila kumshtaki Yoon kwanza ni kinyume na katiba. Kwa mujibu wa katiba ya Korea Kusini, rais anasalia kuwa mkuu wa serikali na kamanda mkuu wa jeshi isipokuwa kama hana uwezo au atajiuzuru. Duru mbalimbali za habari pia zimetoa taarifa juu ya wanasiasa wakuu wa PPP ambao wamedai Yoon anaweza kuendelea kama rais huku akikabidhi mamlaka yake kwa waziri mkuu, mpango ambao Park unaelezwa kama ukiukaji wa wazi wa katiba usio na msingi wowote wa kisheria. Hata hivyo, vyama vya upinzani vimesikika vikiapa kuwasilisha hoja nyingine ya kumwondoa madarakani wiki hii.